Ni bora nikaishia hapa hapa kwenye RTO wa miezi mitatu kuliko kuwa na urafiki wa mtu wa kinafiki huku naumia. Lakini niweke wazi, sipendi ushirikiano wa kinafiki. Mimi sijai kuwa mnafiki na sitegemei kuwa mnafiki. Na kama mtaniona mimi ndugu yenu sitafaa kwa mambo haya, kwa kusimamia haya, nyie semeni kuna mamlaka ambazo zitaniondoa, atakuja yule ambaye mtaendana naye. Mimi tukifuata haya tukasaidiana haya, tutakaa vizuri na tutaendana. Tutakuwa marafiki wazuri. Baada ya kazi tutakaa tukanywe kahawa na nini. Lakini tukipishana kwenye haya, ndugu zangu, mimi nitakuwa tayari nitolewe sadaka leo leo niondoke. Huyu ame overtake kwenye mlima niachie. Na mimi kanuni yangu nasema hapa, mlevi overtake lazima alale ndani. Lazima alale ndani, lazima. Usinipangie wewe sasa kuniambia muandike tu faini aondoke. Hapana, mimi sasa hiyo faini si namchangia. Tunataka mkigugu hapo madhumuni ya adhabu. Kwanza kutia deterrence, hofu specific na general. Hofu kwa mtu binafsi, hofu kwa jamii. Jamii ya madereva ielewe, ukiovertake Iwambi umekwisha, utalala ndani. Yaani watu waelewe. Na wananchi, ha, huyu ana overtake hapa, atawekwa ndani. Ndio tunakuwa tuko salama. Lakini pia kuna mambo mengine pia, kumtoa mtu kwenye jamii kwa muda, jamii itulie, ndio maana tunapelekwa magerezani. Mkigugu hapo madhumuni ya adhabu. Sasa kama adhabu mtu ameovertake vibaya, anakuja chama kinamchangia hela, analipa faini, anaendelea na kazi. Hiyo sio adhabu tena hiyo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu viongozi, tuwe pamoja. Kuna watu hapa wameshaanza kunilalamikia, na mimi nafurahi ninapolalamikiwa kwa haki. Yaani ninapolalamikiwa, kuna watu wanalalamikia hapa, wameshaanza kulalamikia huko, huyu anatoa mbaya. Mimi wala sio mbaya. Mimi uki overtake mimi nakushika hapa, kwa sababu hiyo overtake inaniletea mimi madhara. Sasa kabla mimi sijadhulika, mimi nitakung'ang'ania. Lakini ukiona nimekuonea, nilalamikie. Yaani mimi natoa nafasi wazi. Ukiona kwa sababu mimi si mimi wala sio hamna mtu yote mwenye mamlaka ya kumnyanyasa mtu. Wote tukae kwenye njia, lakini mimi nawapenda sana. Lakini kuna tatizo kubwa sana la deiwaka hao. Mnawachia watu magari deiwaka ambao hamjawakagua. Mtu umekaa naye anasema bwana apige mbili apate hela ya kula. Apate hela ya kula kwa utaratibu jamani. Sisi tunakomaa, mimi binafsi ninakomaa kwa sababu kwanza nimepewa jukumu la kulinda raia na mali zao, lakini kwa kifupi niseme mimi bwana, kwenye masuala haya niliyosema sitaona muhali na niko radhi urafiki ukatike.
Kwa malalamiko mengi sana kutoka kwa abiria ambao wanashushwa njiani kabla ya kufika mwisho wa njia. Kwa mfano tumekuwa tunapokea malalamiko mengi sana ya abiria wanaoshushwa Kabwe baada ya kufikishwa Igawilo ama Mbalizi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wamiliki wa mabasi ya mjini maarufu kama daladala, wasimamie madereva wao watii masharti ya leseni. Na mojawapo masharti ya leseni za usafirishaji zinazotolewa na LATRA ni kuhakikisha hawakatishi njia zao, namba moja. Lakini namba mbili, kuhakikisha wanatoa tiketi kwa abiria. Tiketi kwa abiria ni muhimu kwa sababu abiria anaweza kasahau kitu chake kwenye gari. Lakini kuna abiria wengine huwa wanaenda kurudishiwa hizo nauli kwenye ofisi zao. Lakini namba tatu, wahakikishe wanatoza nauli zilizoridhiwa na kupangwa na mamlaka, wasijitozee nauli zao wenyewe. Namba nne, wahakikishe madereva wao wanavaa sare safi na nadhifu. Kinyume na hapo, mamlaka ikichukua hatua isilaumiwe.